Mungu alimuumba mwanadamu, mwanaume kuwa kichwa cha mwanamke. Hapo nisikize vizuri, hapo ndio ndoa nyingi zinavunjika hapo. Nature ya mwanaume kuwa mfalme, mtawala, kama Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa. Mwanamke hayupo juu ya mwanaume, mwanamke yuko chini ya mwanaume. Ndiyo nature. Tangu Mungu anamuumba mwanaume, hakuumbwa mwanaume atawaliwe, mwanaume aliumbwa atawale. Neno liko wazi linasema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaelewana vizuri sijui? Na hapo ndipo ndoa nyingi zinaangukia hapo pua, kwa sababu mwanamke akiwa na kazi kidogo, akiwa na pesa kidogo, akijulikana kidogo, anataka awe juu ya mme wake. Sasa mwanamme kwa sababu hataki kutawaliwa na sio nature yake ya kutawaliwa na mwanamke, ndio hapo sasa unaangukia pua. Kila siku vibao, kila siku ngumi, kila siku rudi kwenu, edededede. Kwa sababu gani? Umejiinua kuliko mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu na enyi wake watiini waume zenu. Mtu yoyote mwenye utii ana roho ya unyenyekevu ndani yake. Si unanielewa vizuri? Mwanamke lazima una roho ya unyenyekevu kwa mume wako, na lazima ujue nafasi ya mumeo, ya kwamba yeye ni kichwa chako kama Kristo alivyokuwa kichwa cha familia, cha kanisa. Ukijua nafasi yako, hiyo ndoa itakuwa paradiso. Mimi nakwambia, mme wako akikwambia usiende, nataka niende kwa marafiki zangu nikawatembelee, nimewamisi, mme wako akwambia usiende, sawa mme wangu, tutaenda siku nyingine. Lini tuende mme wangu? Tutaenda siku fulani. Sawa mme wangu. Lakini shida inakuja pale mwanamke atakaposoma, ana fedha, anajielewa, amesoma, ana fedha, ana mali, amesoma kuliko mme wake, ana pesa kuliko mme wake. Kwa hiyo anajifananisha na mwanaume na mme wake, anaona yuko juu ya mume wake. Hapo ndipo vurugu inapoanza, mimi nakwambia, kwa sababu mwanamume, nature ya mwanaume ni kutawala.